Bibi, hii mada ya pili inahusu nini?
Hii mada ya pili inasema kuwa wachumba kabla ya ndoa, je, ni taratibu au sheria au inakuwaje kwa Watanzania?
Hii mada yako bibi. Je, kuwa wachumba kabla ya kuoa ni muhimu? Au iwe kama zamani, mke umjui, mme umjui, babu yako na wajomba zako wameshakupangia, kuna nyumba fulani, mzee Kishengoma ana binti anaelima, mnyenyekevu, ana adabu.
Anajua kulima sana, tena mnyenyekevu, ana adabu nzuri. Unajua zamani mtu kusalimia mpaka avunje goti chini pa.
Sasa hizo siku hizi watu wanaamua tu, mama ni girlfriend wangu tunafanya naye benki, anaitwa Christine, alikuwa Marekani. Yani wanakuja kwanza wachumba miaka kama miwili wameshajuana, wameshaishi wote, baadaye anakuja kuwalilisha tu bwana, tunakuja kuoa, kumbe wameshaoana hata zamani. Sasa hizi style mbili hizi nataka tuziongelee katika maisha ya sasa. Mama, unaonaje? Je, kuna umuhimu wa kuwa wachumba kabla ya ndoa au turudi enzi za wazazi wetu za kuchaguliwa?
Enzi za wazazi wetu za kuchaguliwa hapana. Kutokana na karne tunavyokwenda, dunia inavyoelekea, ndivyo tunavyozidi kuwa na maendeleo. Ile kuwa na uchumba na mwenzio sio mbaya, kwa sababu mnapimana zile tabia zenu, mnakaa. Lakini sasa ile tu sijui kama itakuwa ni sheria au nini, kuna ile maadili ya dini. Mnapimana vizuri, lakini sio kuishi pamoja. Kabla mjaishi pamoja, mnatakiwa mfuate zile sheria za dini zilizowekwa, kwamba ufunge ile ndoa yako, halalisha.
Halalisha.
Sio kuhalalisha, yani usiishi naye ndio uje uhalalisha. Kuna wengine wanaishi alafu wanakuja kuhalalisha.
Yani pata ruhusa kwa sababu huna ruhusa kabla.
Pata ruksa ya maadili ya dini yako.
Dani, kuna kaka amefurahi sana na ibada, amefurahishwa sana. Hebu kwanza tupate na yeye dukuduku lake, maana anafurahi sana kutokana na hii mada hii.
Haya. Hebu maoni yako kijana. Yupi huyo?
Tumeongelea kwa sababu tumetoka sasa hivi kuongelea mada ya kusema kwamba kuivunja sheria.
Yeah.
Na unapoishi naye yule na vile vile umevunja sheria.
Vunja sheria, sawa ya.
Kwa hiyo tumerudi kule kule ambako kwamba hatujui sheria, ndio maana tunafanya vitu.
Hiyo nakataa. Wanajua, ndio maana inakuwaga siri, ndio maana wanawaambia wazazi. Ingekuwa hivyo basi ungeenda.
Sasa kama anaijua sheria, kwa sababu kwa nini anabanwa na kipengele kwamba cha dini? Kwamba dini inamruhusu kwamba asiishi naye yule mtu.
Si ndio maana wanafichana, yani wanaibana.
Au turudi style ya zamani, unasubiri siku ya ndoa ndio unamshika kwa mara ya kwanza binti yako, mke wako au mume wako.
Tunaweza kusema kwamba turudi kipindi cha zamani, lakini kwa karne tunayoishi sasa hivi haitowezekana, kwa sababu dini nayo inakuruhusu kwanza umuone yule mtu unayemtaka, umchague wewe mwenyewe kwamba yule nimempenda ndo nilomchagua.
Kwa nini?
Alafu baada ya kuwa umeshamchagua wewe, inabidi kipengele cha pili ni kwamba uende kwao ukamtolee chochote kile ili uweze kuhalalishwa na kuishi naye. Ndo dini inavyosema.
La msingi, wacha linafanyika jambo, lazima sisi wenyewe tuliangalie kwa nini lilifanyika, kwa nini na kwa ilikuwa na faida gani. Hawa wazee wameiga sunna yetu, sisi Waislamu wameiga sunna yetu ya Mtume. Waliangalia kwamba unakoenda kuoa si kuoa tu. Unajua wale waliogopa maradhi ya kurithi. Unajua kuna magonjwa ya kurithi, eh? Unaelewa?
Na ndivyo ilivyokuwa zamani.
Kuna magonjwa mengine yako katika ukoo. Ukisoma katika kwenye yako kwenye hiyo chromosome, hata kama ni miaka 100 utakuja kutokea sasa hivi.
Kichaa ipo. Asma.
Watu waliogopa kupeleka ukoo wao mahali kule, ndio logic ilikuwepo. Na hata Mtume akasema angalieni ukoo mnaoenda kuoa.
Kwa hiyo
Yani unaenda kuoa, wale wazee walijua, wewe unajuaje?
kwani siku hizi unauliza jamani, una historia labda ya kisukari?
Wewe kwenye mfano, mimi ni hapa, sisi uchumba wetu tuko hapa Dar es Salaam. Ni Msukuma, mimi ni Mpare.
Mwathu.
Saa ngapi? Saa ngapi utakwenda kujua kwamba huyu Msukuma kwao kwa uliwaje?
Tukiwa tunaendelea na mada sasa, tuone bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni.
Dollar dollar hinda dollar dollar 95. Dollar dollar hinda dollar dollar 95. Dollar dollar hinda dollar dollar 95. Dollar dollar hinda dollar dollar 95.
Kwa sasa hivi katika hii generation ambayo imekuwa sasa hivi wanauchukulia ni tofauti sana. Uchumba unakuta mtu anachukua hata miaka 3, anakwambia sisi tumekaa miaka 3, alafu ndo anakuja kufunga ndoa, wakati ule uchumba ndo tayari ishakuwa ndoa.
Wachumba.
Manake mambo yote ambayo yanatakiwa yatendeke kwenye ndoa yanakuja yanatendeka kwenye uchumba. Na ndio maana ndoa za sasa hivi nyingi hazidumu, kwa sababu anakuwa alishaoana naye tangia muda, ila pale wameenda tu
Basi kwa nini wasiendelee kama walishaoana? Kwa nini bado zina fail? Yaani swali ni kwamba mmekuwa na uchumba mrefu mkisema kwamba mnajenga, mnajuana, mnapimana, mnaangalia.
Yale matendo ya ndoa yanakuwa tayari yashakamilika.
Yashakamilika. Kwa hata ile ndoa ikifungwa haidumu, inakuwa haidumu.
Mimi ninachojua kuna stage kama tatu.
Elezea.
Unaanza kwenye urafiki ambao kimsingi inatakiwa tu ni kama ndio kipindi ambacho unamfahamu mwenzio.
Unamfahamu.
Kwa mambo mengi sasa, sio kumfahamu tu hivi, ambapo ndo utafuatilia mambo ya historia, tabia, historia kwao, familia yao ikoje kwa muda mrefu. Urafiki unaweza ukachukua muda mrefu sana. Alafu baadaye ndo mnaingia sasa kwenye hatua ya pili, uchumba. Ambapo sasa ndo mnachukuana kwenda kutambulishana sasa kwa wazazi kwamba mzazi huyu fulani ndio mtakayemuoa. Na katika kipindi chote hicho kimsingi, yani kimungu, hamtakiwi kufanyeje, kuishi kama wanandoa. Mnakuwa tu wa kawaida marafiki. Alafu stage ya tatu sasa ndo ndoa yenyewe. Baada ya ndoa ndo mnaendelea. Ukiwaangalia watu waliofuata hii process, hizi stage tatu, na kweli wakawa waaminifu, Mungu pia anawabariki katika ile ndoa yao, na unakuta inafanyaje, inadumu.
Sio ile mnaanza uchumba unahamia kwa mwenzio.
Ndio hiyo sasa.
Ile ni ndoa, sio uchumba.
Ndio maana nikakuuliza Dani, umeoa Dani,
Sikia mama na anatoa enzi, tuendelee na mada
Ile ya uchumba bwana kumhamia mwenzio sio uchumba tena, ile ni ndoa. Then unapokuja kuomba ndoa, sijui unaomba nini wakati huo ndoa tayari.
Wao wanasema wanavokaa miaka mitatu pamoja wanafahamiana ili itakapofika huko mbele isifail.
Kwa mimi mwenyewe hizo process alizozisema huyu dada ndizo nilizozipitia.
Dada
Kwamba nilianza kuwa na rafiki kama hivi kwamba niko naye tu namna hii. Hakuna siku hata moja niliyomtamkia kwamba nina shida gani, Ni kwa muda mrefu, kama muda wa mwaka mzima.
kwa muda gani. Sawa, mwaka huo.
Yaani sijawahi mtamkia jambo lolote wala alikuwa hajui lolote. Sasa baadaye hata hivyo kuja kuingiza kwenye swala la uchumba sasa, nikakuta kwamba maendeleo ni mazuri na hata siku moja sijawahi waza wala kumtamkia. Tena nilipiga marufuku hata kunitembelea kwangu marufuku. Sitaki kuja kwangu wala sitaki kuja kwako. Tulivyokuja kuingia kwenye swala la ndoa, tumefunga ndoa vizuri. Yaani nataka kuambia kwamba sasa hivi tuna miaka michache tu, ni miaka minne. Lakini maisha ni safi. Ni safi kabisa. Ina ulinzi.
Wana melemeta.
Siku zote namuona ni mpya. Ninapokuja naniona ni mpya kwa sababu ndoa iko kwenye ulinzi wa Mungu. Tumekwenda vizuri kabisa.
Lakini wengine ni waharibifu. Kwa sababu unapokaa na mtu una wazo kabisa unataka kumchumbia au unataka kumoa, basi inatakiwa lengo lenu liwe moja, wewe na huyo mwenzako wote mpange misingi yenu kwa ajili ya kuoana, lakini sio mipango ya kuharibiana maisha.